Naam, mwadia wakati wa zile pitapita za kwangu, na natumai basi utayari tupate kuenenda kwa pamoja, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha kabla tuweze kumalizia pale. Na unajua wakati mwingi huwa tunaangalia wachungaji ndio wanatupa suluhisho, ndio wanatuombea na kadhalika, lakini je, wajua kwamba hawa wachungaji pia hupitia mambo ya kwao? Sijui kama hujui, jua leo. Ambapo basi ilianzia katika eneo la jina hili ni mzito kidogo, kule eneo la Transmara inaitwa Kapmermeru pale eneo la Transmara, ambapo pasta wa hapa alishangaza alipokiri kuwa amenuniwa na mkewe kwa siku kadhaa baada ya kukosana na haongei haongeleshani. Kwa hiyo basi pasta akasema kwamba nataka mniombee kwa sababu mimi na mke wangu hatujaongeleshana kwa muda mrefu. Na Ruth asema kwamba ni habari za fichuka simu ya pasta ilipoharibika na mwenyekiti wa baraza la kanisa akamtumia mtumishi ujumbe kupitia simu ya mkewe. Pasta hakupata ujumbe, akakosa kuhudhuria mkutano muhimu. Na siku iliyofuata pasta alimpata mzee huyo. Alipoulizwa sababu kutofika mkutano, akasema hakupata ujumbe, na akasema mke wake amwambii. Yaani unajua mpaka anatumia ujumbe wa maana kwenda mkutano fulani, mkutano wa kanisa, hakuenda kisa na maana walitofautiana na mke, waongeleshani, na hivyo basi ikafanya basi akakosa mkutano. Really? Okay. Nafikiria kulingana na maandiko ni kwamba jua halifai kutua kabla muweze kurekebisha tofauti zenu. Lakini basi pastor alifika mahali akaona hii this is too much. Kwa hivyo akaomba waumini wamuombee. So sijui hao waumini wataanza kuongea kuhusu hiyo story kama vile tulisema kwa vijimambo, ama watamuombea. Tafakari zaidi. Na katika pita pita za kwangu kule Transmara, nikatoka kule nikavuka mpaka hapa Mlolongo. Mlolongo basi Machakos County of course. Nikapata basi mzee mmoja hapa, jamaa mmoja hapa alidondokwa na machozi baada ya mkewe kumdunisha na kumtusi kijakazi wao. Sielewi, sikiza hivi. Mzee alitoka kazini, alipofika nyumbani akapata mjakazi wao pale nyumbani amenuna, hataki kuongea. Akamuuliza, nini mbaya? Akamwambia hapana, si ni huyu mke wako amenikasirisha. Jamaa akaanza kumbembeleza mjakazi wao, na auntie usi sipendi kuona kama umenuna umekasirika, pole, nitamkataza hatarudia tena. Yaani anaambia mjakazi wao mpaka unajiuliza kwani ni mjakazi tu? Sijui. Lakini wanasema wakati mwingine kilichofichika wakati mmoja, kitakuja tu, takiona peupe. Semi kitu, wewe jijazie tu. Ni eneo la Mlolongo. Nikatoka kule nikafika mpaka kule Thika mjini, na kule Thika mjini inasemekana kwamba jamaa mmoja hapa alitoroka na mke wa rafiki ya mtu fulani jirani yake kutoka mashambani. Unaona watu ambao wanakaa pale majirani, wanafika mahali, unajua ni hatari sana kwa mwanaume. Unaambia mwanaume mwenzako ambaye ni jirani, nichungie mke wangu, hakikisha kwamba ako salama. Kwa hivyo kumchungia, jamaa akaamua kuponyoka na mke wenyewe, akaacha mke wake nyumbani na watoto na akaishia kabisa. Una mke, shida ni nini wanaume? Really? Mungu atusaidie. Anyway, jamaa akatoroka na mke wenyewe, lakini la ajabu ni kwamba alipoenda kule mjini, tuseme amekuja hapa Nairobi, la ajabu ni kwamba akawa kila wakati, maana alikuwa ako Thika mjini, I mean, kila wakati anaota na akiwa na mke wake na yule mke wake real na mtoto, wakiwa katika jambo ambalo lilimsumbua sana, mpaka akaambia yule mke wenyewe, fanya hivi, funga vya kwako, enda, wacha mimi nirudie mke wangu. Sasa huyu atarudi aje kwa mzee wake naye? Sijui. Before ujiingize kwa mambo, please tafakari zaidi. Nimalizie eneo la kule Kawangware hapa jijini Nairobi. Kawangware hapa jijini Nairobi ambapo basi kuna kioja kilizuka kwenye ploti moja mtaani hapa baada ya warembo kuzomea Landlord vikali. Yaani wanamzomea kwa nini? Landlord alitoa sheria akasema kwamba wale ambao wako hapa single ladies ambao mko hapa, sitaki kuona mkialika wageni ambao ni wa kiume kwa nyumba zenu. Sitaki hiyo tabia hapa. Kwa hivyo alipowakataza nao akamwambia mzee, utajua hujui. Akamwambia hizi ni siku zetu, zile zenu zilipita, hizi ni siku zetu, wachana na sisi, wachana na sisi. Really? Nafikiria sijui kama mzee alifanya poa kujaribu kuangalau kuleta sanity na tabia nidhamu katika ploti, lakini hawa dada wakamwambia utajua hujui. Sasa sijui ukiwa mwenye ploti utafanya ai. Tafakari zaidi. Ni eneo la Kawangware hapa jijini Nairobi. Semi kitu ikiwa ni katika zile pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure tumezidi kusemezana zaidi pale. Naam, subscribe pale, Click notification bell, then share. Subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Click notification bell ambayo iko hapo kando, then nipe thumbs up, like, weka comment yako chini hapa, alafu copy the link, then share. Na Mungu akutende wema. Subscribe, click notification bell, then share. Na Mungu akutende wema. I love you all. Lipi likubamba zaidi kwa haya yote? Weka comment yako hapa chini. Sawa.